Na mpenzi mtazamaji wa Sadi TV, leo ni siku nzuri ambayo tumekutana tena hapa tunakuja kuwatambulisha vijana ambao wanaweza kazi, ambao wana nguvu kazi, niseme hivyo. Hao vipi?
Vijana mahiri sana.
Vijana mahiri sana.
Eh. Wakuja kumpiku J4G.
Hata na wewe.
Ah, sio J4G, hata mimi pia.
Au kwa sababu mimi upo mle hamna mwanamke ni?
Yeah, yawezekana ni kwa sababu hiyo.
Na mpenzi mtazamaji, baada ya Sadi TV kutafuta wafanyakazi, ikaja kuonekana kulifika watu kama ngapi vile?
Walikuwepo watu 20. Mashuta walijitokeza 8, mapresenta walikuja 12.
Zee. 8, 12, 20. Wakawania, lakini waamuzi wakaja kuonekana kuna vijana watatu ambao wanaweza, wawili ma presenter na mmoja
Shuta.
ambao wanaweza. Jiulize hapo kulipita kitu gani? Watu walipambana mpaka basi. Subiri tuwalete mbele zenu muweze kuwafahamu, muweze kuwajua, kwa sababu tuliona kuna watu wawili ambao walikuwa wafanya vizuri sana lakini wakaondoka. Tukaona sio vyema kukaa kimya, bora tuongee na kamati kuu waletee watu maalum ambao wanafanya vitu vizuri, na sio wengine wanakuja hivi punde tu. Wanakuja. Habari ya saizi? Tunashukuru Mungu ndugu yangu.
Habari za kazi.
Ni nzuri, labda wewe tu huko.
Mimi namshukuru Mungu, lakini pia samahani kwa kuchelewa, lakini tuko pamoja na wenzangu njiani tunakuja.
Tayari kipindi kimeshakuwa hewani, tunawasubiri ni nyie tu.
Haya, asante kaka.
Aya.
Haya.
Bana, na imani umesikia vijana wapo njiani wanakuja kwenye harakati 1 2 3 za kuja kutambulishwa rasmi hapa Sadi TV. Ni vijana wazuri ambao wanafanya vizuri. Wewe kama wewe unaweza kuzungumziaje vijana hao?
Ya vijana kulingana na kazi zao ambazo wameshazifanya, wanaonekana wako vizuri na pia wanaweza. Na ndio maana tumeamua tu tuwachukue Sadi TV ili wafanye kazi.
Bana, wamefika, wametimba, wameshawahi uwasili kama unavyowaona vijana wamefika sasa.
Wamefika. Karibuni sana.
Tulikuambia ile ngoja ngoja, leo wamefika, karibuni sana.
Karibuni sana.
Jamani, pole na safari.
Aya, asante.
Pole na karibu sana.
Asante sana.
Unasemaje, tuanze huku, tuanze huku?
Tuanze huko.
Tuanze huku, tumalizie huku. Unapendelea wewe?
Hamna, sijapendelea.
Bana, hata twende huku upande wa pili. Baba, habari yako?
Ah, nzuri kabisa.
Mzima wewe?
Ah, namshukuru Mungu mkubwa.
Asante. Mara ya kwanza kusikia unapigiwa simu na kuambiwa kwa umefaulu mtihani, unakaribishwa Sadi TV, ujisikiaje?
Jamani, ngoja kwanza niwaambie wapenzi watazamaji, hakuna kitu ambacho kinaleta faraja na raha pia endapo pale leo na umesikia umefanikiwa kwenye kazi.
Bwana.
Kibinafsi kabisa niseme kwamba hiyo siku iliyokuwa ni ya kipekee kwangu, na hata pia nimelala na viatu kitandani.
Niliwaambia ni kitu kikubwa sana.
Yeah.
Unaona vijana ambao wanaweza kazi. Labda wanaweza wakapenda kufahamu kwa majina na ni kitu gani ambacho utawaletea kwa siku hizi ambao watakuwa hapa Sadi TV, kwa sababu tayari umeshakuwa mwenyeji.
Yeah.
Okay, wapenzi watazamaji, kwanza kabisa mimi naitwa Francis Jumanne na mimi ni mmoja wa watangazaji ambaye kama mnavyoona kwa muda huu ambaye nimekaribishwa Sadi TV, na mimi nitashikamana na ninyi katika hatua zote ngumu na nzuri kwenye kipindi cha Sadi TV katika kupeperusha kazi mbalimbali za utangazaji. Lakini pia nitawaombeni mnishike mkono, maana unajua kazi za TV bila kutunga si mkono hatuwezi chochote. Kwa hiyo endapo pale mtakapokuwepo mna subscribe, mna comment na kushare channel yetu, basi itakuwepo ni heri sana na itatufurahisha. Asante.
Nilikwambia vijana wa nguvu wanakuja fanya vitu tofauti na vile ambavyo tulivyozoea. Hapa Kigoma tulizoea sana zile
Vijana mahiri. Vijana mahiri.
vijana mahiri Tanzania, wacha we.
Yeah.
Jamani, karibuni, jisi huru.
Jamani, mimi nahisi kwamba tupo nyumbani na nimekuta vitu vitamu mezani, lakini pia kaka, vitu vitamu hivi.
No, sijali, sijali.
Tumia tu jisi huru, tumia tu siofu.
Haya.
Tumia. Labda nende upande wa pili moja kwa moja. Sijui unaweza.
Ukaongea nao moja mbili tatu. Vijana umeshawasili tayari?
Ya, wamewasili na labda tu tungetaka wenyewe wajitambulishe, maana wenye mdomo asemei.
Hata unaweza kanisemea, kwani mpaka niseme tu?
Karibu. Na lazima useme.
Eh bwana, hii ndio Sadi TV online. Ngoja kupiga kazi vimwamba imefika hapa bwana. Oa, mimi napenda sana kufanya kazi kama hii, afu nataka niwaambieni kitu. Mambo mazuri yanakuja. Kipindi nipata taarifa kama kazi nimepata mwanangu. Nikwambie kitu, ni siri yangu, subiri. So ni kazi mtaiona. Eh bwana, Inside TV uwanjani. Kwa majina Bell Luva, find me all international internet friends. Okay. Thanks. Tegemeeni kazi njema kutoka kwangu.
Bana, hapa nimepata SMS moja kwa moja wananiambia kuwa baba, mpaka sasa hatujafahamu kitengo gani, sijui ndio ule cameraman walisema au ndio ule presenter au ndio message nimesema hapa kutoka kwa anaitwa Bax kutoka Instagram huko.
Oh, eh bwana. Eh bwana. I'm so sorry my dear. I'm so sorry my dear. Subirieni hapo hapo. Oa. Pani kitengo nilichokuja mimi ni presenter mkubwa sana, ni mtangazaji na nina ubobezi kutokana na kazi yangu, najiamini. Kuna mambo mazuri yanakuja. Eh bwana, tulieni hapo.
Umesikia huko?
Nimesikia.
Ya jamini.
Jamaa yuko vizuri.
Bwana, haya. Tumeshafahamu wale wa presenter wawili ambao tunasema wanakuja. Sasa tunataka tujue sasa hapa kuna baki nani? Yuko wapi?
Na anafanya nini?
Na anafanya nini? Yuko. Basi ni muda wa kumkaribisha kaka mkubwa aweze kuongea moja mbili tatu na kutueleza ametuandalia nini, kwa sababu tushazoea zile kala za huku nyumbani, tushazoea unatosha focus huku majani inakuwa vyote njano. Sasa je, yeye anakuja na nini? Anatuletea na vitu gani? Bana, acha nimkaribishe kaka mkubwa aweze kusikia neno moja kutoka kwake. Karibu kaka.
Yeah, asante sana kwa kupata nafasi. Tena mimi nasemaga WhatsApp, WhatsApp. Mimi nataka kudomani woza. Mimi nimefurahi sana kupata nafasi kwenye Sadi TV, maana tulikuwa wengi lakini na mimi nimechaguliwa. So mimi ni kameramani tena editor. Mtegemee vitu vizuri sana hapa Sadi TV. Asante sana.
Umesikia huko?
Nimesikia.
Kameramani
tena editor.
Kwa tegemea vitu vizuri Hapo hapo.
sana.
Bwana wanakuambia tegemea vitu vizuri. Sijui tumuulize tu atupatie mfano nini? Ndio mfano kameramani hawezi akatuonesha hapa.
Sasa
hatuna kamera, hatuna kompyuta.
Sasa
labda wale wataalamu wawili waweze kutoa kidogo action akoji wewe.
Sio mbaya.
Sio mbaya.
Yeah.
Tunaanza mkono wa kulia wa kushoto. Ili pale anapokuwa na ama upande wa pili huyu anasaini mkataba wake, huyu mwingine anasaini mkataba wake, tuwe na punguza ile hatua moja moja ambazo zipo mezani. Ili watu wajue kweli hapa kuna kuja chombo. Kumetoka vyombo, kuna kuja chombo kikali. Haya bana.
Mmoja ni kama 100.
Haya, tunaanza upande wa pili huku huku. Hapa hapa. Baba.
Yes.
Dakika moja ya kwako tu waoneshe watu. Kwa anza kwa dada tu hapo, huyo mrembo hapo. Anzia moja kwa moja kwake.
Jamani watazamaji wa Sadi TV, siku zote waga tunajua kwamba mwanzo ni mgumu. Lakini kwanza kabisa nikukaribishe katika kipindi chetu kigumu na ambacho ni kipindi cha utambulisho kabisa. Lakini kama vile mazingira unavyoyaona, tumebahatika kukutana na dada yetu mpenzi ambaye tena ni mpendwa. Nami nitakwenda kumuuliza maswali mawili matatu, lakini pia utakwenda kumtambua. Dada, mambo vipi?
Poa.
Watazamaji wa Sadi TV kabisa wangetamani kujua jina lako, japokuwa kwamba umekutaniwa unafahamika katika kipindi chetu hiki cha Sadi TV.
Ya, najua wapenzi wengi wa Sadi TV wananifahamu kwa majina, naitwa Beatrice, ila wengi wanapenda kuniita Super Woman. Ya, mimi ni presenter hapa Sadi TV.
Okay, neno moja kwa watazamaji wanaokufuatilia katika muda huu katika mazingira haya ya utambulisho.
Ya, neno ambalo tu nitawaambia watazamaji wa Sadi TV wakae mkao wa kula. Kama unavyoona tumeingiza watu wapya, vijana ambao wanaweza kazi, ambao wanaweza kufanya kitu chochote ambacho wenyewe wanaweza wakafurahia. Na pia watazamaji wa Sadi TV wasijali sana.
Okay, ebane mpenzi mtazamaji wa Sadi TV, alikupo ni Francis, nyuma ya kamera ni Just. Haya ni maonyesho tu ya kipindi chetu. Lakini kabla hujafunga kabisa kipindi chetu ni usikose kusubscribe, kulike na kucomment. Uwepo wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu popote pale ulipo. Asante.
Bana mwombo huyo hapo. Nani kasema?
Mwanangu ameonyesha makeke yake.
Na.
Ni hatari.
Tuliwaambia hivi.
Tulisema sisi.
Tukawaambia.
Kwamba wanakuja watu.
Wakatuona wambea.
Wakasema oh, nyie mapaparazi nini nini. Lakini leo simeona mambo, lakini
Mmejionea. Watu wapo. Basi nakwenda upande wa pili tuweze kupatia dakika moja ili aweze kuongea.
na J4G
Wako wawili kule.
Yes.
wapi?
Wako wawili kule.
Okay.
Sasa ukimwacha yule mwingine acha kwa yule si presenter.
Haya haya haya.
Haya bana. Bana, tunakwenda upande wa pili mkono wangu wa kulia ili aweze kutuonesha ile kidogo tu uamini useme hapa kweli mwamba chuma imekwenda ametimba. Nataka tu wenyewe wawili pale waweze kuongea.
Sio mbaya.
Kwa sababu tukimruhusu yeye hajaongea na mimi, yule naye kule ataongea na nani?
Si ndo hapo.
Hapo sasa bana, Mike hapa dakika moja waoneshe watu kile kitu ambacho nimewaletea hapa Sadi TV.
Mpe mic sasa.
Bana, mambo vipi? Inside TV na nguruma pande hizi, tunapiga huku tunapiga kule. Yaani kote kote unakula bichwa, unakula bichwa. Bana, Inside TV tunavuta pumzi. Nikiwa na mwamba hapa anaitwa Wo. Tunapigana sura 1 2 3. Ni moja kati ya watu ambao wametambulishwa siku ya leo. Na wengi mnatamani kujua kazi anataka kufanya kazi yake na atafanya nini. Okay, inaweza kama kutokana na maswali nitakayomuuliza hapa huenda akawa ameongea hivi vizuri zaidi na kufafanua zaidi mkazidi kumuelewa na kumpenda zaidi. Bana, mambo vipi?
Oh.
Mambo yanakwenda?
Sure.
Vipi lakini?
God is good, bro.
God is good.
Yeah.
Okay, unajua soon tayari ushataja majina yako na watu wanaelewa kila kitu. Kwa hiyo huenda unaweza kuwaambia bwana watazamaji umeandaeje na umeandaeje kufanyia kama media kubwa ya Sadi TV online ambayo itasababisha hadi kiasi kwamba fans na mashabiki wapende kazi yako.
Yeah, the first unaweza kusema kikubwa ni support na watushike mkono. Mimi ni director na hapa nakuja kufanya kazi kwenye kampuni kubwa ya Sadi TV. Ila wakikuwa pamoja na sisi watazamaji wetu kusubscribe nini, kufuatilia kazi, kila kitu itakuwa fresh. Na wasiforget kuwa mimi ni director. Hata kwenye music video mimi nafanya, sio kwenye entertainment tu hapa kwenye exclusive, no. Hata kwenye music video ya the first mimi ni videographer. Kwa walete majob show.
Okay bana, huyo ndo anaitwa Wo. Amenguruma hapa mwanangu. Bana, unajua Sadi TV ni watu ni media ambayo ni kubwa sana na watu wengi wanaifahamu. Kama jinsi ulivyosema kwamba wanategemea kwamba ufanye kazi kubwa waonyeshe. Unaweza kuonyesha dhamira gani ambayo ilikulenga au kushawishi wewe kuja kujiunga na Sadi TV?
Cha kwanza hii ni kampuni kubwa kama ulivyoongea. Na hapa kwetu Kigoma media ni nyingi sana, lakini tukija kuangalia hii media Sadi TV nilipenda kwanza ni Wakristo, the seconds wana moyo karibu, kitu kama na hivyo bro.
Okay bana, ukaribu wetu tumeongezeka wengi. Wanangu, Inside TV tunanguruma pande hizi. Nyuma ya kamera akiwa ni Mr. Justin na mimi hapa ni Belma Brand. Thanks.
Labda unaweza kuwa neno la kuongezea hapo.
Mimi neno la kusema tu labda niseme tu kwamba watazamaji kama mnavyoona, kama tunavyowakaribisha na hivyo vionjo ambavyo mmevipokea, mtegemee kupokea vitu vizuri zaidi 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 ya hivyo hapo.
Bana
Bana, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment channel yetu ya Sadi TV.
Super Uma.
Ndo mimi hapa.
Unamalizia. Bana, mpenzi mtazamaji wa Sadi TV, naweza kuambia kitu kimoja tu. Jinsi ulivyokuwa unanipenda mimi, wapende ndugu zangu. Vile ambavyo nilikuwa nikifanya mimi, watafanya zaidi yangu mimi, kwa maana ni vijana.
Watakuzidi.
Wanakuja na kasi, unajua mimi nakuwa nakwenda kustaafu, naona ndevu hizi zimekuwa nyingi.
Wako vizuri. Wala umejizeekesha tu.
Na umri umekwenda, sio mchezo.
Miaka 24 tayari una ndevu nyingi.
Miaka 24. Sasa hivi nakimbilia miaka 55. Sasa tu vitu vizuri vizuri vimefanya nawili.
Viokote wapi? Unafikiri ni hesabu ya ndizi?
Kwa hiyo tu kikubwa tu ndugu zangu, tuwape support na tuwazidi kufuatilia, sio kwa sababu unaona ati mbona leo watu wapya nini kipindi tofauti. Hapana, fuatilia kwa undani, mna nini, mna ujumbe mkubwa ambao nawaletea tena mzuri sana. Na kilichokuwa na mwanzo lazima kiwe na mwisho. Ulikuwa nami J4G, pia tulikuwa na Super Homa.
Tukikuletea utambulisho wa
Tukikuletea vijana mahiri, sio J4G ila ni vijana wengine mahiri zaidi.
Yaani Tanzania.
Hata nje ya Tanzania wananguruma.
Umesikia mengi tu na umeenjoy kuona vijana wanakuwa na tabasamu nzuri sana. Nyuma ya kamera pako mtaalamu fulani hivi.
Bwana Justin.
Unaona kijana yule anagusa.
Anagusa.
Akibonyeza anabonyeza.
Hey.
Ila tu kwa leo da ametokelezea ile mbaya.
Yaani wewe ni kwa sababu umuone.
Mjamaa Alikuwa anamuona mpenzi mtazamaji. Ungeenjoy sana. Si mwingine ni Justin Pro, kijana mdogo tu hivi ambaye anafanya vitu vikali. Acha tukutakie siku njema, au sio?
Yeah, waanze wiki salama. Ni mwanzo wa wiki.
Mwanzo wa wiki.
Lazima wiki ianze vizuri. Watazamaji wa Sadi TV, Mungu awabless, wapate mabando ya kudumu.
Hata pia ni mwanzo wa mwaka, sijaona kama tushakuwa mbali.
Sio mbali. Ni Ndio maana nikasema
Si mwanzo. Au unasemaje baba?
Hapo ni amani tu, niwatakie kila laheri na wawe pamoja nasi.
Bana, mwamba huku.
Bana, sisi tunasubiri support yao ndio kubwa zaidi. Na nina imani naweza katuangusha. Sadi TV pamoja daima.
Mambo unasemaje hapo?
Gari mkubwa tu.
Acha tukutakie tu sisi wote kusema tu siku njema na bye.
Bye.
Okay, thank you.